Walibanduliwa kwenye kikombe hili ama kombe hili for the first time in so many years. Atakuwa na fainali ambayo itakuwa inaficha KCB. Wanasema kwamba hiyo team sasa ishazeeka. Walibanduliwa na sasa atakuwa na a very very interesting matchup, yani Kabras dhidi ya Menengai. Angalia lineup ya Kabras pale hewani. Tuko naye John Kabu, tuko na Derek Ashiundu, Bryson Agesa Adaka, kuna Walter Okoth, Alfred Orege, kunaye na Beni Dukisa, kunaye Barry Robinson, Joseph Odero, Teddy Akala. Miongoni tu mwa wachezaji wengine akina Kevin Wekesa wakiwa pale ngangari kabisa kuhakikisha kwamba this time round hii kitu inarudi Kabras. Kumbuka kwamba Kabras wameishinda mara kadhaa, nikidhani two other times, lakini Menengai Oilers hii itakuwa their first time iwapo watashinda. So kuna matarajio mengi sana. Kumbuka kwamba hawa mandugu wawili Onkar Rai na Tajvir Rai nimekutajia, hawa ni jamaa ambao wamekuwa ki lock horns pale katika mashindano ya magari, lakini this time round wana support team za rugby. Kumbuka Kabras iko owned by Tajvir Rai, yani West Sugar. Alafu Menengai iko owned na ndugu yake mwingine anajulikana kama Onkar Rai. Angalia timu ya Menengai Oilers ambayo inaongozwa na kinara Onkar Rai. Davis Nyaundi akiwa pale, namwona Sikuta Austin, namwona Dennis Abukuse hapo saa kabisa. Miongoni mwingine nikitaja tu sitataja majina yote. Kuna Vincent Muhai, kuna Wale Sonyango, kunaye Brian Sinei, Ochieng akiwa pale, Odhiambo namuona Crispin Shitundo akiwa pale kama nahodha wa timu hii, na nahodha wa Zinga la Spoti si mwingine ni Brian Suma. Na tukiacha hayo, nimekueleza kwamba tuko na big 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 show lined up for you. Kivipi? Kuna mchuano fulani ama dimba ambayo imekuwa ikifanyika, jamaa walijitokeza wakashikana pamoja na wanafanya makuu kabisa kubadilisha sphere ama ile landscape ya kandanda humu nchini. Football Made in Kajiado wengi wanaijua kwa sababu kama umetokea mtaa wa yani Ronga huko Kite wapi, unajua hii tona kwa sababu hii tona ni yenu. Na this time round tumewaleta kwa show. Kuna jamaa fulani alikuwa dancer, sijui kama bado yeye dance. Ndio huyo. Alikuwa anavunja vunja mifupa like this like this. Na this time round akasema kwamba bones ziende zibreakiwe pale uwanjani. Not literally. Tucheze ball. Ndio jamaa ambaye ametu swag mazee muhimu. Swag muhimu, swag muhimu.
Suma, umechocha sana bro.
Swag muhimu. Karibu sana bro. Nimefurahi sana kuona kwenye show.
Shukran, shukran. Hata mimi nashukuru sana.
Anajulikana kama B-Boy Hari, akifanya mambo yake.
Unajua mwisho tulionana ilikuwa COVID.
Lakini sasa hebu atuambie jina yake sasa ya ball, labda kuna jina lingine.
Jina hajabadilika. Jina hajabadilika. Bado tu ni ile za ID actually ni Harrison Mswahili. Zile zile yenye watu walinijua nikifanya sanaa za dance. Ni hizo hizo bado B-Boy Hari.
B-Boy Hari.
Hajabadilika.
B-Boy unajua ndo anafanya ma 1 2 1 2.
Kwanza sasa hivi unajua wanaingia Olympics sasa hii sasa.
Usitake jua.
Usitaki yaona.
Ai ai ai.
Mbaya sana.
So ukimwona amevaa mashisho ndani ya stadio, it's bright. Light ya stadio ikwangi kidogo.
Bana.
So lazima apunguze hiyo yote. Karibu sana kwenye show.
Nashukuru.
Aha, na umeleta kikosi kizima. Wacha nikupatie tu honors we introduce wote, sio?
Nina kikosi hapo hivi. Nina kikosi hapo hivi. Actually ni wachezaji wazuri tena sana. Kila mmoja na kipaji yake differently. Huyu anaitwa Francis Kamau. Yeye ndo alikuwa El Capitan kwa FMK Super Cup ile timu ilishinda.
Aha. Buda. Ukikuja hapa El Capitano na chakula kwa sababu ya Capitano iko hapa ndani.
Kuna captain mwingine hapa.
Hapo sawa.
Sasa huyu sasa kwa ile ground ndani sasa. Huyu ndo alikuwa anawakilisha.
Hapo sawa.
Sasa hapo hivyo mwingine tuko na Christopher Korira hapo hivyo. Hapo hivyo tuko na Abu. Super defender, CB moja mdeadly sana.
Hapo sawa.
Korira actually amekuwa selected kwenda States. Tulikuwa na tournament nyingine ilikuwa Ngata Academy.
Tutakuja hapo.
Tutakuja hapo hivyo.
Tutakuja hapo.
Sawa sawa. But huyu anaitwa Korir, ule ni Abu pale hivyo, Super CB. Hiyo ndio kikosi yangu leo imekama at least to represent Football Made in Kajiado na zile vitu tunafanya.
Hapo sawa. Wacha tuanzie hapo. Football Made in Kajiado. What does this mean?
Yes.
Kwa sababu kuna wengi ambao wanachiki pale wako mtaani, wana ndio wametokea mtaa wa Kajiado na labda hawajasikia Football Made in Kajiado.
Yeah.
Tunajua Football Made in Germany. Inakuwaje tena round this it's made in Kajiado?
Football Made in Kajiado, mi husema it's not a far-fetched ama a rocket science nini idea. Ilikuwa ni kitu ya mavijana kujulikana na kujua nao wenyewe. Ilikuwa pia ni idea ya kwanza kutambua zile talents tuko nayo mtaa yetu ya Kajiado. Na uzuri unajua pia naye kitambo Ndio ball ilikuwa inachezwa, lakini ilikuwa inaishia tu kwa grao.
True.
But si tukasema si tunataka chukua hii ball tuilete mpaka kwa mtandao, tuiprofile na tuipackage na tuweze kuuzia dunia, at least wasee wajue kuna matalents zinatoka mingi sana mtaa zingine, unaona?
Kweli.
So from hapo hivyo, at least tulipata blessings kutoka kwa branch chairman mwenyewe anaitwa Alex Musikeri, big up sana. Na sub branch chairman wangu kwanza actually ni coach pia anaitwa Saidi Lucas.
Naam.
Ni watu wamekuwa wakitushika mikono in terms of kutuonyesha hivi ndo tunafaa kuenda. Pia RM wetu anaitwa Sadera. So from hapo hivyo at least kushare nao idea ya tunataka tutoe ball yetu ya Kajiado from just kile watu wanaijua na venye watu wanaiona. At least we present now on another different platform and plate. So since pia mimi ile career nimekuwa nayo in terms of dance na nini, na pia nimefanya fanya kazi na corporate.
Unajua arts, entertainment, hata ukiangalia zinaingiana na sports.
Exactly. Zinaingia na sports zinaingiana sana.
Kweli.
Nikiwa mtoto pia nilikuwa nacheza ball. Lakini sasa niliiwacha kitambo sana, manake tulikuwa tukichezaga na huko watu ulinzi wakipiga training, tulikuwa tukicheza nao. Lakini sikupursue exactly, sikuipursue sana as a career, unaona?
Nyinyi ndio mlikuwa ma ball boys, mnaendea ball. Ehe. Aha.
But sasa ile idea na experience nimekuwa nayo, nikasema why don't I actually now make the same way that nili make dance ikakuwa as an industry, mbona football in Kajiado isikuwe the same?
Hapo sawa.
That's how FMK ilikuwa born.
Kabla sija involve kwa sababu najua wanashindwa nitaongea saa ngapi?
Yeah.
Wasee wanangoja mtaani ni bonge.
Mtaa bana jo.
Lakini kabla hawajabonga, ukisema football made in Kajiado na umesema kwamba ku empower hiyo mtaa wa come up na nini, ina entail mitaa gani?
Yeah.
Kwa sababu Kajiado ni bigi sana.
Yeah, true.
Kwa sababu ukiwa side ya I think Kitengela bado hiyo ni side ya Kajiado, ukiwa side ya Rongani Kajiado, ukiwa Namanga Ngong design ni, unaona?
Tengela hiyo ni east. Ukiwa na Manga pia, exactly. Loitoktok definitely, yeah.
So ni kubwa. Na kuna wase wote wako huko Kajiado wanachikisho saa hii. So unaleta nani kutoka wapi kwanza?
Hiyo bedhe ni swali poa tena sana, cause pia that's another thing that tumekuwa tukidiscuss sana, na nimekuwa pia tukia very personal conversations na mavijana wa hizo mitaa zingine.
Naam.
That's why pia si wenyewe pia kuna stuff fulani tunaitaga FMK wazoefu.
Aha.
Hiyo ni ile sasa kujua masta wale wanatoka mali kama Namanga, masta wanatoka Loitoktok.
Kapaito mazali tokea Namanga.
Exactly. Na unajua pia naye ni alumni wa nini wa Leisa, na sasa hivi unaona mali anacheza Ethiopia.
Na sasa yako wapi? Aha. Naam.
Na kwanza last season Premier League alikuwa top scorer.
MVP.
Tuko na Odas, Richard Odada.
Naam.
Unaona? So wasi kama watu tunawa celebrate juu wametoka mtaa yetu. Una get? So kubring hizo personalities na kubring on one silver nini platter na kuonyesha wasee by the way hii yote imekuwa cooked kutoka kwa hii the same pot, na this pot is from Kajiado.
Kajiado.
Exactly.
Unajua sio udhani Mandau hachezi ball. Lakini sasa wanaenda kuprove vitu vi different kabisa. Tuanze pale Odu, ni Odu?
Sana wewe. Abu.
Abu. Iza bro, iza bro. Usinikashifu. Unajua hakuna kitu mbaya kama kuita mtu jina yenye si yake.
Manze.
Abu, hebu tuanze naye. Hiyo feeling ya kucheza kwanza, umpata kwamba wase wame come up wakaanzisha kitona fulani. Na hii tona ikakumotivate, ikakuvutia ukajipata pale ndani. Tupatie tu background yako. Wewe ulisikiaje kuhusu hii tona na ulijipataje pale?
First of all, ilikuwa experience kubwa kwetu. Juu ukiangalia kama si shule yetu ni vijana wadogo, ukipata timu yetu iko na form 1 na form 2. So hiyo tona ni tona ilikuwa kubwa sana Kajiado, na ukipata wasinya wanacheza hiyo ball na wase wa bigi wako na experience kutuliko.
Naam.
So venye sisi tulisikia kuna hiyo tournament, tulitrain hard kwanza, tukajiambia hiyo tona si rahisi, na ndio si tujue kuicheza vizuri, tukasema lazima tutrain hard na tuende tuface hawa jango.
Kweli. Kweli. So hii ni kitu ilitokea chuo. Mlikaa hivi chuo mkaona hapana, hii kitu lazima tuwae. Si tuona ya chuo, si school games, lakini ni opportunity ambayo tuko nayo. Sio?
Yeah.
Chris Buda, hata uko form 2?
Yes. Anakaa mdogo lakini.
Anakaa mdogo by the way. Waka mdogo. Lakini unajua kitu moja imenibamba naye, nimemuita Chris. Akasema ni aje. Haya, angusha bro. Wewe yako experience yako ni gani? Kwa sababu tumesikia pia alikuwa ameanza kugusia gusia mazee. Kuna venye unatuacha mtu yangu. Unaenda majuu eh?
So first of all, thanks for the opportunity.
Karibu sana.
Kwa majina vile umesikia naitwa Korir. Mi ni wa Kajiado. Nimetoka shule, nilisomea shule yenye akina Bu yuko, inaitwa Ongata Senior School.
Okay.
Na first of all ningependa kuthank
Hii mic nataka ushike hivi juu watu wa mtaani wakusikie. Sawa? Hapo sawa.
so first of all ningependa kuthank the school for the support yenye imetupatia, cause tume come far, like Like before, like soccer kwa hiyo shule haikuwa recognized. So I'd like to thank the school and my parents also and Harry for the media, yeah, yeah, for the media exposure.
Exposure.
Yeah. So hiyo opportunity ilikuja, ilikuwa earlier this year. There's a agency called College Connect International led by Tabani Sithole. So they travel to Africa, I think once, yeah, once a year. So there was a tournament which was held in Ongata Senior. The host was Football Made in Kajiado and Ongata Senior.
Kajiado.
So I was lucky to be among the selected few. And first ningependa kuthank God pia, cause kulikuwa na players wengi.
Kweli.
Kulikuwa na players wengi na
Lakini pia inaonyesha wewe ni mnoma, bro.
pia mimi ni mnoma.
Yeah. Najua hutaki kusema hivyo lakini inaonyesha pia ni mnoma.
Kubali.
Wacha nikupatie siri, eh. Hii ndio show moja yenye unaweza jipiga kifua useme mimi ni mnoma. Juro safi uko kwa TV. Unajua? Hii ndio the only platform ambayo unasema mimi ni mnoma. Na si wote tukubali yenyewe bro, wewe ni mnoma.
Kweli, hata mimi
Unaona?
Yeah.
siajuagi ni mweusi.
So sema wewe ni mnoma.
Mi ni mnoma.
Eh, ndio hiyo sasa.
Nice one, nice one.
Yeah, so kulikuwa na hiyo tournament, ilikuwa actually a 2-day tournament, so kulikuwa na players wengi, but I was lucky to be selected. By the mi ucheza center back na right back ama left back, back four two yote.
Unachikia msee yako hapo? Anaitwa Dan. Beki ya kupanda na kushuka. Bro utoboi.
Hata mimi.
Beki ya kupanda na kushuka. Eh?
Nice one.
Yeah, so after tulisha selectiwa, like there was a meeting with the CEO of the agency.
Eh.
Then after that you'll proceed and mta make group, like a WhatsApp group, like all the players. Then from there you start your process. Process ni like utafutiwe like as an academy there, like university or college. Yeah. So I'm lucky nimepata
So buda, kitu unatuambia unaenda kusoma na ball.
na ball. Yeah.
In short.
Na ball.
Yeah.
Shikilia hiyo thought kwa sababu tuko na show ni mrefu, bado tarudi kwako. Sawa, usimalize kila kitu.
Sawa.
Buda, hiyo smile tu.
Mzee mzima.
Hiyo smile tu. Hapo sawa. Hebu nipatie wewe naye. Hii ulikujaje kusikia kuhusu FMK?
FMK. FMK actually, mi nilikam kuisikia through Harry. Harry amekuwa beshte yangu na timu yenye mi huchezea in terms of Kajiado football ni timu ilikuwa ni kama imebreak. Wacheki. So mi vile alimention about the FMK Super Cup, I took it as an initiative to reunite the team again. And actually nikimuuliza kaa tunaweza cheza, ilikuwa tough cause hatukuwa tunacheza ligi yoyote hiyo time. Na team zilikuwa zina participate ni team zilikuwa zinacheza kwa ligi.
Ni timu zimekuwa zikicheza.
So ilikuwa alini put on hold, we ngojea hata team tunang'eng'ana nini kuchagua. Wacheki. Mimi nikamshauri sawa, lakini ikipatikana to show. Ndio Hari akakama hapo akaniambia, "Hey, ni aje, by the way mnaweza participate."
Imejipa.
Na si tulikuwa ready, kila kitu ilikuwa tu set because watu walikuwa wanataka kurudisha at least hiyo, si na believe si mimi huchezea JK Safaris.
Okay.
That's a family to us. As in, players ni players tumegrow up pamoja tangu tukiwa wadogo, tumegel pamoja. So tulikam kuachana vile tulipata different sasa platforms za work, maybe study na maybe wenye travel overseas pia, unacheki. So things like those zilitu separate. But when I came back sasa niliporudi Kenya mimi initial
Buda. Unajaribu kwa modest na hii story, yani unaipita kama kipetero juu ya maji one time.
Anafaa akule pause, rewind kwanza. Aseme amecheza wapi ndo akuje.
Du, eti ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi ukarudi wapi? Hebu tuende hapo.
So through to football, yani kile naweza sema, as in me as a soccer player, football imenisaidia sana, especially education wise. Back in 2016 nilipata opportunity ya kwenda overseas, nilienda Australia where I was there for 3 years.
Aha.
So in my stay there for 3 years, actually hii stuff nimevaa hapa hii, ukisoma hii team hii team inajiita Ashfield Sports Club.
Kamera yako ni ile.
Nilicheza hapo 2018 before I came back, na hii ni team inacheza State League. So as in football imenisaidia kuachieve In education wise nimesoma, nimegraduate na nime come back pia. Cheki.
Unajua kitu moja inanibamba ni nini? Mazee tuko na mastaa hapa kibao. Unajua? Tuko na mastaa kibao. Lakini cheki, msikue humble.
Manze,
In your place humility mazee count sawa.
from Kajiado, man, from Kajiado. From Kajiado, man.
Usikue humble. Huyu jamani mnoma. Muulize wewe ni dancer? Atakwambia mbaya. Unajua?
Mbaya sana.
Unajua? So ikifika hapa mazee inakuwa inamaanisha ujitoe, sawa?
Hiyo hata kuna bargain.
So ndio hivyo. Hari, umekuwa na hiyo dream, hiyo passion ya ku uncover gifts, si ndio?
Yeah. Yeah.
Imefika mahali ama imefika level, you're not just doing it in your field ya dance, umeingia katika sport na unaifanya.
Yeah. Other.
Hawa wote ni testament kwamba ile kitu ambayo ulianzisha ama ile kitu ambayo ulikuwa part of through inception na nini, ndio inazaa matunda.
Yeah. Yeah.
Kuna mmoja ametoka majuu, kuna mwingine
Manze.
Anaishi.
anaenda majuu very soon. Korir mazee atakuja hapa hivi na kizungu ingine haiko. Unajua?
Anaongea through the nose, man.
Through the nose, y'all.
Through the nose.
Yeah, come from America, y'all.
Come from United States. Eh?
Ndio hiyo sasa. So unaona kuna kitu ambayo una achieve.
Yeah. Yeah.
Hii inakufanya una feel nini?
First of all naweza sema unajua at times sisi hatuwezi feel, maybe especially wale wase tunadu hizi stuff, hatuwezi feel the impact.
Okay.
Inakuga ni the community waga wana feel the impact. Because mi unajua wase walikuwa wananiambia, "Hey, by the FMK ilikuwa bigi." Mi naambia, "Man, mngejua venye nilikuwa nataka tufanye hii kitu, hata mngeniambia hivi venye mnaniambia," una get?
Wewe una feel hapana hatujafikia zile.
Bado hatujai achieve, una get? But tuna strive because unajua it's a step at a time, a step at a time.
True.
But at the end of the day mi napatia God all the glory because unajua yeye ndo ametuwezesha.
Kweli.
Juu unapata pia hizo stuff hazikuja ati rahisi. Tulikuwa na ma challenges, kulikuwa na mavita zingine zenye hata zieleweki zinatoka wapi.
Kweli.
Lakini bado una stand too strong, unajua at the end of the day unaweza taka pia wasee waone the genuinity uko nayo at heart, na hii kitu uifanye ati because of money. Unaido because unataka community yenye place unatoka i grow na ku benefit directly from talents zao. Una get?
Unajua kuna miti mbili. Kuna moja iko na matunda, ingine haina matunda.
Yeah, kweli.
Utatupia gani mawe?
Utatumia ya matunda, by the way.
Sasa umeona? Hiyo ndio sababu. Ukiona kuna vita mahali, jua ni mti ya matunda, sio?
By the way ni kweli.
Kweli.
Yeah.
Korir, nataka nikupatie opportunity. Unajua wewe ndio unaenda majuu mtu yangu. Kuna watu kwa TV pale mazee, akina Langat, akina Kibet.
Yeah.
Mazee wanacheki hivi, wewe ndio inspiration. Tumeona tu akina Kipchoge wakienda huko juu ya ball, juu ya mbio. Wewe unaenda juu ya ball mtu yangu. Unajua? Hii inakupatia feeling gani? Kwa sababu we associate people, unajua hawezi run away from your community. Na ukipata positive ethnicity ni mzuri kwa sababu ina motivate msee mahali.
Yeah.
Hii negative ethnicity ndio inatuumiza kama society. Lakini on a positive aspect of it, ukiona wewe ni mkale unaenda kule nje juu ya ball, unasikiaje ukiangalia community yako na watu wa community yako wanafaa feel nini? Kwa sababu kuna wengi sana. Si unacheki, si mnatucheki? Unacheki? Hii inakupatia feeling gani?
So first naona like ni a great like privilege, 'cause most people wako na hiyo perception that soccer in Kenya inachezwa only na the Luos and the Luhyas community peke yake.
Waluya. Yeah, true.
But me like this opportunity nataka kuprove to the na mimi ni defender.
Na wewe ni defender bro. Unajua trend ndio sijui.
Mimi sasa nataka kuprove to the country that like anyone can play soccer, anyone. You just have to have the hard work, hiyo passion, like utaenda mbali. Na pia ball si rahisi.
True.
Yeah, ni ngumu, zoezi lazima na Kenya mnaye ilipi.
Ndio ilipi pia.
So unafaa utie bidii pia, utoke like overseas uende, cause huko ndo ball inalipa jo. Yeah. Hiyo ndo advice tu yangu.
Na ni fiti sana, najua kuna vijana wanakucheki. Umekuwa ukiona TV sana. Sasa tucheki hivi alafu tuambie wale watu wa mtaani unaonaje?
First time experience, by the way.
Probably inakupatia feeling gani kuona kwamba kuna platform ulipatiwa na mazee una shine to the level that unajipata kwa hiyo scope ya wale jamaa ambao wako selected? Kwa sababu ndo tuandae tona inamaanisha more than team moja inacheza na 11 players, si ndio? Inamaanisha more than na team complete iko na 27, around 27 thereabouts, si ndio?
27 30 players.
30. Out of us wote mazee ni wewe waliona.
Iko selected.
1 minute tu haraka upesi.
Na kwanza alikuwa captain.
Eh?
Na yeye pia alikuwa captain, by the way.
Kapu.
Una makapteni wawili hapa.
Sawa unajua lakini kapitan.
Kapelo.
Hebu tuambie.
First of all, nashukuru Mungu juu bila God yenyewe hatuwezi. Na kama kwa wasee wote, mimi ndio nilionekana nafaa kuja hapa hivi.
Kwanza unatoka community gani?
By the way, mimi si Mkenya. Mimi ni Mburundi.
Wewe ni Mburundi bro.
Yeah.
Si unaona? Nimefeel tu lazima nikuulize hiyo kwa sababu una inspire wase wengi. Kuna wase ambao wako kule nje wanataka kusikia hizi vitu kaa hizi. Kwamba wase wanakam hivi, wana shine, sio? Shikilia tu hizo thoughts zenu kwa sababu tunachukua break kiasi, tukirejea. Hii ni FMK, yani Football Made in Kajiado, bigger like you've never seen it before. Kwa sababu wase nakwambia ni mastaa. Kuna mmoja ametoka majuu, kuna mwingine anaenda majuu. Mwingine my friend alitoka majuu akakuja majuu, anaenda majuu zaidi. So weka rada hapo ndani ya Zinga la Spoti. Tukirejea tutakuwa na rejea na mob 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 zaidi. Mazee usibanduke, au sio? Nasema kwa hizi kamera kuna moja utupa. Tumekuwa na experience hiyo challenge hapa.
Although I never met my dad's most influential role model, my grandfather, Earl Woods, I feel like I can hear his voice every day, reminding me to train hard, fight easy. This is an old Special Forces saying that he ingrained into my dad, who now says it to Charlie and I. It not only teaches us that we have to put in the hard work to get what we want, but it's that hard work that'll pay off in the end. In 2007, my dad found himself in position to make an 18-foot putt to force a US Open playoff, which he missed by a foot. He then had to rush to the airport, fly from Pittsburgh to Orlando, and drive to the Winnie Palmer Hospital. Within 5 minutes of walking into the hospital room, still wearing his red golf shirt, on June 18th, I was born. He may have lost that day, but he won the greatest gift of all. You know, train hard, fight easy. Recently, Dad, you've had to train harder than ever. About a year ago, you were stuck in a hospital bed at one of your ultimate lows, and one of the scariest moments of your life and ours. We didn't know if you'd come home, if we didn't know if you'd come home with two legs or not. Now, you're not only about to be inducted into the Hall of Fame, but you're standing here on your own 2 feet. This is why you deserve this, because you're a fighter. You've defied the odds every time, being the first Black and Asian golfer to win a major.
We do things on our own a lot for hours on end. But in my case, I didn't get here alone. I had unbelievable parents, mentors, friends who allowed me and supported me in the toughest times, darkest of times, and celebrated the highest of times. So I just want to say thank you to my mom, Sam, Erica, Charlie, everyone here, all my friends have come to be here. This is an individual award, but it's actually a team award. All of you allowed me to get here. I just want to say thank you very much from the bottom of my heart.
Karibu sana awamu ya pili, na tunaianza in style kwa sababu huyu jamaa aliswing all the way into the Hall of Fame. Yaani si kitu ya kawaida. Huyu jamaa amekuwa na hard time. Na kama wewe ni mwanaspoti uko nje na umetazama, umesikia hiyo story yake, umesikia, sijui kwanza kabisa, are you 14 years na uko huko nje na hawezi ongea kama ule mdem? Huyu mdem ako 14, imagine. Na anabonga hivyo. So kama uko 14 ama uko 14 na hauwezi ongea hivyo, jiulize maswali mawili matatu, lakini kuna mengi sana ambayo inafanyika pale. One thing ambayo kama wewe ni mwanaspoti unafaa learn from this guy. He's had a turbulent career. Amekuwa na ups na amekuwa na lows, na si low, super low. Unajua kuna time fulani alipatikana na scandals za nini, karibu I think ili end marriage yake at some point. Kuna time alienda Katei akapata road accident ilikuwa inamaliza career yake kabisa. After hiyo alirudi. Kuna time alikuwa na injury ya mgongo, na kuna time mazee unakuwa mwanaume tu mazee, na hiyo ndio jamaa alikuwa tu mwanaume na ikafanyika, lakini saa hii mazee ana rip. So hii inakuonesha nini? Inakuonesha kwamba as a human being, be a human being. Haijalishi kwamba unapitia nini, hizo highs na lows zinaweza drive maisha yako into somewhere, somewhere very significant. Tuko naye KMF ama ukipenda FKM. FMK. Hey, nimecheza na hii maneno. Football Made in Kajiado ni ase. Na maze Hari, umesikia story ya Tiger Woods, sio? Huyu ni msee amego through a lot.
Yeah.
Wewe ni career ndio umefika hapa peli huko. Umepitia wewe pia ups and downs, si ndio?
True.
Kabla hata tujaenda mbali, unaweza sema unajifunza nini kutokana na Tiger Woods as a person?
Hey. By the way, kwanza kwake ni kitu inaitwa perseverance, man. Hiyo yani hiyo kujikaza at the end of the day na kujiambia one day one time I'll bounce back. I'll bounce back.
Jamaa alifanyiwa surgery ya mgongo.
'Cause manze,
Unajua kufanyiwa surgery ya mgongo si kitu ingine ndogo.
Bana.
It's a big deal, my friend, kupona mgongo.
Na unajua golf ina entail kuswing hiyo mgomo.
Kuswing, alafu hizo mascandals, then upate mahali alitumia do ako almost kugo bankrupt and all. Kila msee amemtoka, una get?
Thank you. Thank you. Thank you.
Yani hauna msee yote tunaweza sema tunaweza lean back kusema by the way huu ni msee, wala sasa alikuwa nafikiria ndio the real OGs wake, man.
Ni hawa. Hapana, walimtoka.
Hiyo OG ili turn to G O, go go, una get?
Go. Hiyo ni kali. Hiyo ni kali.
So ni as in like si easy, but fighting spirit ya msee ndio kitu wase wengi sana, mi especially mi kwangu naweza penda sana ni learn so much from it.
And to make matters ama even better, he's the first black and Asian man to be inducted in the Golf Hall of Fame.
Asian manze, hall,
My friend, kitu si ndogo. It's a big deal. Huyu mtoi nakumbuka akiwa around 17, 18 aliswing moja, kuna inaitwa one shot hadi kwa hiyo nini, iko na terminology yake, sitaki kuchanganya sana. Si mabugi, si hapana, sitaki kwenda huko manda pa over pa. Swing moja tu kwa hole, inaitwa hole in one. Na alipiga hiyo kitu. Wacha turudi kwa Football Made in Kajiado.
Yes I.
Sio? Nyinyi wase ambao mmekuwa tu pale. Sitaki jua nini nasikia kwa masikio, lakini sawa, tuendelee.
Endelea, endelea.
Umetoka majuu. Australia ni dynamics zao ni different sana.
Sana.
Hawa ni wase wamesonga, yani wako far, unaona? Ukiangalia football development kule na hapa saa hii na zile vitu ambazo umelearn kule, ni nini ambayo unaleta? What are you bringing back home? Kwa sababu hiyo ndio kitu moja ambayo tumekuwa tukiongelea. As much as ndio mnaenda kule nje, what are you bringing back home? Unaweza kosa kuja na madoo kwa magunia, eh? Lakini kuna kitu ambayo umelearn huko unaileta bado mtaani.
So nilipo come back, kuna a lot of things zenye nililearn. Nilikuwa Western Australia, in a city of Perth. Well, pale there's one thing they focus most. Actually, it's not about how much you're paid or how much you make as a football player, but how much you add to their football and what you bring to the community. So basically what they focus on ni ile grassroots football. As in ule mtoi akiwa ile age ya 6, 7, 8 going up. Like that structure is there. It's set. Every club that's playing in the league must have all these structures. If you don't have all these kids, you're not allowed to get promoted to the next league.
True.
So if you're playing at a lower league, tuseme maybe unacheza Division 3, huwezi enda Division 2. Tuseme kama unacheza Division 2, huwezi enda Div 1.
Div 1.
Kama unacheza Div 1, huwezi enda State League. Kama unacheza state, huwezi enda National Premier League. Na kama huwezi, ukiwa National Premier League, huwezi progress to A League. So hiyo structure as in ilinibamba personally, whereby when I came back pale Ronga, tulianzisha say team yenye mimi nilikuwa nachezea, tuli create a culture whereby tuko na sasa team za watoi. It's like a soccer academy ya JK Safaris ambayo inaitwa Culture, ambayo iko na all age group. So I came back with the coaching department that we had, Coach JC, big up. Huyu ndo mwenye ametulea sisi kama coach. Na ku come back nimpate sasa ameanza kuchukua age group ya 15 years, 16, 17. Nilifeel encouraged to nikamu encourage whereby tuanze sasa pia hizi age group za hapa chini to source sasa for support from outside.
True.
And that's what we are doing right now.
Na ni muhimu sana na ni fiti by the big up. This is where we celebrate you. Unajua kwamba ukifanya kitu ya maana unapigiwa makofi, lakini pia unaweza ambiwa hebu jipigie makofi bro.
Yeah, man. Yeah, man. Yeah.
Hapo sawa, kwa sababu umefanya kitu fiti, au sio?
Bada.
Ukisikia hizi story zote, wewe ni kijana na umesikia kile amesema kwamba development inaanzia mahali. Tuko nyuma. Angalia ground tunachezea. Unacheki?
Changa tu.
Na bado you emerge on top.
Manze.
Unapata? Hii inakupatia push gani in life? Utakumbuka, nakumbuka stories za footballers ambazo unaweza taja labda. Dani Alves, Mseka Ronaldinho, alicheza in a worst state, unajua hata ilikuwa worse kuliko hii.
Yeah.
Na jamaa alikama akakuwa a very very phenomenal player. Dani Alves nikidhani ndio player amewin kila kitu duniani.
Yeah.
Hakuna player kuna trophies kaa hizo. Nani ni backline, anacheza backline kama wewe. Unacheki? Inakupatia motivation gani kuona kwamba naweza toka hapa na nikuwe kitu? Mike.
Kuongea ukweli, first of all ni watu kama kina Kamanzi, hao ndio wasioko mbele yetu, wamecheza hii ball kutuliko, wako na experience. So huwa tunakaa na wao, wanatueleza, wanatuambia first unafaa kwanza unasoma na una put more effort kwa kitu yenye unafanya.
True.
Hii ball si rahisi, wametuambia. Nimekaa na yeye kiasi, nimebonga bonga na yeye, nimemuuliza venye life iko, ameniambia kama unataka kufika pali Yeye amefika, amecheza Australia hapo hivyo. Kitu kama kina Odada wanacheza hapo hivyo majuu. Haikuja kwa urahisi. Wali put more effort na hiyo determination na kitu yenye wanataka kwa maisha yao. Ukiangalia ground tunachezea hapo hivyo na Kel, si ground poa. Juu ukiangalia vijana wengi wenyewe wanaumia. So mi kaa mimi
Na hapo unaweza pata injury moja, career ending.
Kweli.
Ukisema tu ende mbaya ndio hivyo.
So kaa mimi na pray na work hard, naomba God anifikisha hapo juu. Na by the time nafika hapo hivyo juu, nirudi kwanza home. First of all, si umesikia kwanza mimi ni Mburundi.
Yeah.
Nitarudi kwanza Burundi, unajua hadi Burundi wasi wanajua ball lakini hakuna exposure. Napata kuna hadi Nizigimana alikuwa Gor hapa hivi.
Kweli. Kweli.
Ni msanii anajua ball na ametoka, amekuwa tu hapo Burundi akicheza nikimuona.
Lakini president wenu alikuwa anaitwa nani? Nkurunziza, the late. Alikuwa anacheza ball sana.
Hadi mimi nilikuwa academy yake, so by the way.
Big up yo, big up.
Wagwan.
Before nikuje Kenya nilikuwa academy yake. So by hiyo time kulikuwa na hizo mambo mingi mingi.
Na umekuwa Kenya muda gani? Kwa sababu umeassimilate haraka sana mtu yangu.
Kwanza
Hawezi kuwa unaongea lugha yetu hivi yani. Unajua?
Bana.
Umekaa Kenya miaka ngapi?
si miaka mingi, by the way nilikuja 2015.
Yeah.
2015. Hii ni 7 years bro.
7 years. Already ashakuwa citizen.
7 years umekuwa Mkenya. Unajua ukianza kuongea, umse, hebu niambie kwenye 22843. Hiyo ni SMS line na ni bure kabisa. Umse ukimweka pale mtaani na uweke na wadau wengine kiasi yake hivi like this. Si mse ana assimilate, anapitia tu ndani. Unajua? Nadanganya?
Actually, bro, to I even add on that, unajua pia naye about FMK. Wase wengi sana wanafikiria kile hata FMK imekam kudu. Sahii Kajiado ukiangalia as a whole imeanza kuwa like a metropolitan place.
Kweli, kweli, kweli.
Una get? It's not all about, cause wase wengi sana wanaweza kuwa msee anaweza tune in kwa show sasa afikirie, mbona hujaleta maero hapa hivi na una get?
It's a cosmo.
It's actually Cosmo, exactly. Na unapata these are the people, cause kama Chikiabu, yeah, actually ame grow ya anajua Rongai yani nje ndani. So ame play ball ya Kajiado anaijua.
Mtu wangu anajua Rongai kuliko wengine wetu.
Exactly. Huyu the same, una get? So azina kama play huko na
Ngoja, hata wewe si
Ah, mimi ni Mkenya jo.
ni Mkenya.
Oh, ni venye amesema hata same same nikashindwa ai, kwani kunaendaje hapa?
Exactly. Okay, una get. So baadhi amezaliwa tu huku bado same place, una get.
Naam.
Ni vile pia opportunity ameget na kaenda.
Ikaenda. Naam.
Exactly. Na unapata God akikuopen opportunities, unasemaga as much as venye unaenda na the same spirit, pia mentality ulitoka nayo mtaani isibaki mtaani.
True.
Enda uichange ukuje uchange pia nayo mtaani at the end of the day, una get. Na unapata pia naye nini FMK, what kile tunataka pia kuchange is the mindset. Because unapata wase wanakam kucheza England, they are not from England.
No, no.
Una get? Lakini wamebuild hiyo football ya huko mpaka sasa imekuwa powerhouse nini league.
No. True, true, true.
Unaona? So it's the same culture that tunataka kuinstill.
Wase wana kama wana build foot ya Rongai kwa sababu it's a cosmopolitan.
Exactly. Yeah.
Barabara ndo mjengee bro. Lakini
Ni poa umetuadvocatea. At least wamesikia.
unajua wacha nikwambie hii show ina wase wazito huona. Number 1 huona.
Tunashukuru.
Number 1 huona.
Yeah.
Ambassador mwenyewe ni big fan wa hii show. So mkikaa hapa hivi mjue kwamba kuna watu pia wanawacheki.
Mimi nakuwa big fan wake. Yeah.
Unacheki? So ndio maana nakwambia uza sera. Because this is your platform, unajua? Au sio?
Ni kweli, kweli, kweli.
Korir? Ndio hivyo, sio? Unaenda majuu very soon. Na ukishasikia hizi stories zote, najua umekaa na yeye sana, umesikia experiences zake. Kuna vitu ambazo unataka kuchange. Umesikia labda challenges zake. Mtu yangu unafika huko hakuna sembe. Unajua? Unafika huko mazee life ni tofauti.
Mursika kuda.
Bana.
Unaona rangi nyeupe bro na chizi. Unajua hizi ni vitu ziko. Wewe ni kijana, unajua utaanza kuona hizi vitu. Probably ni nini ambayo unaika kama focus yako ukihakikisha kwamba hii opportunity ikijipa, mtu yangu kuna vitu mbili hii nitafanya kuhakikisha kwamba career yangu ina develop one day one time. Sijui kama uko na dream ya kurepresent Kenya.
So kitu ya kwanza yenye mimi nadai kujijenga ni, unajua ball ni iko na time frame.
Naam.
Time frame ya ball maximum tuseme inaweza kuwa 15 years. Minimum inaweza kuwa 10 years.
10.
So na between that time frame kuna like injuries, anything can happen.
True. True.
Kasa unaona Ukraine ball vile iko imesimama.
Yeah.
So like inaweza kuwa kama war,
Hata si injuries zinaweza kuwa war kama Ukraine.
Exactly.
Yeah.
unaona.
Yeah.
So mi kitu ya kwanza nadai kwenda kufanya ni kusoma, at least nijijenge, nikuwe na papers kutoka a world class institution
Big up. Big up. Naam.
Yeah.
kutoka sama juu. Then
Unataka kwenda kusoma nini buda?
nataka kufanya sports science.
Hapo sawa.
Aha, so then Pia ball yangu, na unajua US ni like ni a preparation. Okay, mimi tuseme ball yenye nataka kucheza na nataka kucheza EPL.
Aha.
So na
Hiyo timu umevaa.
Hata watasikia vibaya sana. Oh my goodness.
Bana. Unajua sasa the only team in London ni hiyo yenye umevaa. Hiyo ingine si tumesikia nini imefanyika.
Si ndio?
But tulikuwa tumesikia watu wa nduthi wameshikana, sijui kama M-Pesa ilienda.
Ati kuna akina Nick mazee wamesema wanataka kushika hiyo team.
Bana, watu wacha tuongoje.
Anyway.
So mi naona kama hii ni like hii platform nimepewa ya kwenda USA ni like up, like ni chance yangu ya kuji prepare kwenda like to Europe sasa, to take my football to the next level, so that when I go to like England, like niko nimezoea, like unaonanga like Africans wengi huwa wanaenda England na like wamechanganyikiwa, unaona hawajazoea.
Kuadapt ni hard.
So hiyo ndo mimi na like nataka kudo away with that.
Mupenda watu wa Kanairo sana.
Wanajua kuadapt.
Baya. Baya.
Mapema.
Then after that nataka pia kurepresent like Kenya, like national team.
Mapema sana.
Harambee Stress.
Yeah. Na pia Harambee Stars. Sisters.
Bedhe nilimwambia asiende achange career tuanze kusikia ati amekuwa marathona.
Maze, maze.
Siwezi. Passion. Passion. Niko na passion ya ball.
Baki hapa man.
Bana.
Baki hapa.
Yeah, true.
Si ndio?
Yeah.
Kweli.
Cheki bro. Tumezungumzia hii yote na unajua ukikaa pale mtaani unaone vitu zina happen around you, pia inakupatia ile tu push, si ndio? Kuna tournaments ambazo ziko upcoming nini, unaweza ongea sasa on behalf of Football Made in Kajiado.
Kajiado. Yeah.
Kuna tournaments ambazo ziko upcoming kwa sababu kuna watu ambao wanacheki sahii wako curious kujua nini ambayo ina come up, nini itafanyika. Hata mimi nipate chance kama ya Korir, nipate chance kama yake akina Abu hapa hivi, nataka kuenda mahali, unajua nitafanya nini nikuwe pale.
Yeah, actually by the way, kama saa hii FMK tumekuwa involved in so many events. Like kuna actually county wanafanya their whole county league, ni kama the 47 counties wanafanya sports ya volleyball, football na netball. So from hapo hivyo tutakuwa involved in terms of kujua venye tunaweza cover na ku nini ku profile at least players wenye na come through. Kesho God willing tunaweza kuwa na Governors Cup pia. At the end of the day tunataka kwenda ku identify ma players hapo hivyo kaa wote. Tutakuwa pia na Battle of the Hoods. Battle of the Hoods sasa itakuwa ni ile design ya tuna get ma teams kutoka Namanga, wanakam kubattle sana team inatoka saa labda kama nini huko Olteani, Kiserian huko juu, una get, alafu tunajua machampeni kina nani between the two. Then from hapo hivyo tunaweza sum up sana now to FMK Super Cup, which tunataka kufanya now the second edition yenye itakuwa ina entail sasa now teams now across now the whole Kajiado service zote.
So ni kama West Coast, East Coast, alafu ama West Conference, South Conference.
Exactly. West Coast juu tuko na North, tuko na North, tuko na East, tuko na West, tuko na Central na tuko na South.
South.
Una get?
So hizo conference zote zikuja zipatane, wacheze peke yao, champe.
Man. Na ma teams ni deadly, man. Kwanza tulikuwa hapa mpaka ingine ilikuwa last year, ilikuwa Njita Morans World Cup which yenye Pizam walishinda.
Morans World Cup nili cover the first edition ya Morans World Cup.
Exactly. Yeah. Ah, nice one. Sasa unasikia walipiga edition yao ya tano last year.
Nili cover.
Yeah, so na ilikuwa big, big enough, Pizam ndo alikuwa ameshinda na like kenye especially pia nini branch chairman anadu in terms of kumobilize the teams na kumake sure that leagues zina run, na after hizo leagues kurun at least tunakuwa na ka FA ketu, then pia tena kunakuwa nako ka champions, una get? So pia inatumotivate sisi wenye tunakam like other stakeholders kumake pia tournaments zenye zinaweza make sense for wase kuinvest in.
Niko na swali yako, lakini kabla sijakuuliza swali,
Yes, pass it on.
juzi kuna msee fulani alisema kwamba Kenya hakuna talent na ilimleta noma mbaya. Unajua sasa hayuko mbali alikuwa. Kenya tuko na talent. Wacha nikutupie hiyo swali. Do we have talent? Wewe umeenda majuu umerudi.
Talent ziko kwa wingi. Ni vile tu hazijapata exposure ya kuwa up at the top level. Kwa sababu if you look at our football structure, hiyo ndio ina kill. Whereby in order for me to play for a top club, lazima nikuwe najua msee. Hiyo notion inafaa kuondolewa. Inafaa kuwa clubs can hold free and open trials to all players, regardless where you come from.
True.
Hata huku, as long as you're of age, yeah, you are encouraged to come and participate. And if you're good, they sign you. Sasa shida inakuwa gani? Mtu ataka kusign, kisha ile ndo anakuambia pale, hey.
Kuna story fulani baadaye tulicover hapa juzi. Kuna msee alikuwa ameambiwa, alikuwa recruited kwenye team. Ameambiwa salo yako ni 80 Gs per month, kitu kaa hiyo. But kila mwezi jamaa alikuwa anakula mbao, kula mbao, anakula mbao. Sasa nadhani kwamba hii do ingine labda imekuwa kwa investment hivi like this. My friend, hakuna. By the time anataka kutoka, ana realize, my friend, hiyo mbao ndio ilikuwa mshahara. Hii ingine 60 ilikuwa inafanishwa saa ingine kwa ofisi. Hizi ndio vitu tumekuwa tukisikia. Unajua, hizi ndio ills ambazo tunataka zitoke kwa ball yetu.
Ball, yeah.
Nyinyi vijana, si ndio? Mna come up. Umekuwa hapa 7 years, uko na team ambayo umechikia hapa, si ndio? Ni team gani ambayo ukipatia opportunity within the country, within the Premier League, ukipewa nini nafasi uende ucheze? Wewe ni beki, unajua?
Represent.
Kenya defense yetu imekuwa imelala sana. Unajua? Tuseme tu kweli, tuambiane tu kweli. Ukiangalia ligi yetu, defense kidogo inavuja, si ndio? Unaweza taka kuchezea timu gani?
Gor Mahia.
Ah. Sawa.
Serikali.
Sawa, sawa. Unafurahisha mtu fulani. Na majuu ni gani?
Barcelona.
Barcelona. Hiyo team sawa. EPL team gani?
Man City.
Man City. Hapo sawa. Korir.
Yeah, no.
Kenya.
Kenya napenda Wazito.
Wazito.
Yeah.
Aha, Ricardo Bodu. Naona impact.
Alafu majuu napenda Man City.
Man City.
Yeah.
Lakini unajua mtu yote ananiambia anapenda Man City, naweza kwambia alizaliwa period gani, kwa sababu Rosafi Man City,
Si juu ya hiyo,
Mafans wa Man City ni wasita peke yake tu.
mafans wa Man City si tunawajua.
Wasita tu.
ni gameplay yao by the way inanibamba.
Hii ni Guardiola area. Si unaona era, si unaona inakuja tu.
Exactly. Ah, watu wa PS.
Watu, oh, yeah.
Hata kuongezea kwa hiyo point.
Ongeza bro.
Kwa
Unajua unaenda majuu bro. Lazima tupatie. Shika hii mic fiti kwa sababu next time mazee ni CNN itakwenda kuinterview.
Korir.
Si ndio?
Ama vipi?
Inshallah. Sasa kuongezea kwa hiyo point, mimi ni like gameplay ya coach wangu Tobias Olodo ni like somehow the same, cause game yao ni ya speed. So hadi mimi like nime ball, like ball yangu.
So unasema wewe na Cancelo same WhatsApp group.
Bas.
Hivi hivi.
Hivyo hivyo.
Mnaenda enda na hivi pamoja. Najua Abu unaona anataka kuchangia.
Imemwasha sana.
Imemwasha. Sema kile imekuwasha bro.
Kuongeza kwa hiyo point yenye Korir amesema, timu yetu kama Ongata, coach wetu Tobias Olodo wanapenda gameplay ya Man City, Liverpool. In short, hiyo speed yenye wako nayo. Na so far mmekuwa
Ampendi ya Rangnick, Genge Press.
yani label ya speed sana.
Aha.
So na hapa Kenya mmekuwa mkisikia ma teams shule zinafika national, nasikia Sharks, mnasikia Kakamega, nasikia St Anthony, Dagoretti. So saa hizi si tunawa promise mtakuwa mnasikia Ongata.
Ndio hivyo.
Moral.
Big up, big up. Na tunataka Kamungata by the way, Zinga la Spoti, Monday, Tuesday, Thursday, si uenda ground tunaangalia vitu ziko aje different pale mtaani.
Kweli.
So tutakuwa na kampia kwa ground yenyewe tuone hii mkisema football made in Kajiado.
Kuna ni gani?
What are you talking about mazee? Si ndio tukuje tupate Korir akiwa in his element.
Karibu sana bro. Yeah.
Na kitu moja mimi hupenda na wase wa ball, mazee wase udunga. Yaani haijalishi nini, wase udunga. Ni kama utembea na sindano full time.
Tunajipias tu. Tunajipias.
Unaona future ya football made in Kajiado ikienda wapi? Kwa sababu tunamalizia malizia show tukiwrap up.
Ah, wow.
Maybe kwa ule msee anakucheki pale nyumbani, I expect nini maybe in the next 5 years or something.
Hiyo ni swali poa sana, but first of all,
Na kabla ujibu hiyo, nilikwambia niko na swali yako.
yeah.
Wase wengi wanasema mki organize hizi matona, una organize juu labda unatafuta MCA bro, unajua unatafuta kiti. Hebu tuambie.
By the way, sio ya kwanza kuniambia hivyo.
Weka wazi maneno yako.
Hata zi.
Hata hii ndio platform by the way. Kama unataka kwa MCA pia hii ni platform eh.
Hatutaki kudo anything with politics, but tuna respect politics.
Aha. Okay.
What we are doing actually ni from the passion. Una get? Ni si tunataka wasee wajue kuna watu wako genuine hapo hivi nje.
Kweli.
Wako genuine na talents za wasee na wako genuine na passion ya wasee. Una get? And that's the reason as to why tunaido.
Yeah.
Ati do ati for the sake of ati 2 years time tunataka sijui kiti gani ya. Because hiyo unajua pia ita deviate from the vision and the mission that the project ulianzishia, unaona? Na kitu kingine pia naweza jibu concretely ni vision God amekuwekea hata uwepe siku gani, Uliza Jona, utarudi.
Utarudi.
Yeah.
Hata kama utakuwa forced kuingia kwa tumbo ya samaki, utarudi.
Exactly. Hata kuta exactly. Utarudi tu na utaidu, lazima utaidu, una get?
Yeah.
Na
Chunga hiyo samaki mjaka sipatane nayo.
ataidishi. Na mjaka akipatana naye mbele hapo ndo utatoka.
Ilishukiwa ndani.
Bado itakuwa written na God, una get?
Kweli.
Yeah, so ka kukujibu tu swali yako, tunaidu because ni calling God ametupatia.
Aha.
Si ati ni calling ati si wenyewe itakuwa, si ati ni kitu itaisha, una get?
So in the next 5 years hii kitu itakuwa. Si eti kitu inaisha.
Na, alafu na pia ni kitu sisi ndio tumeanzisha. Ni kitu God aliweka kwa hati ya wasee. Unajua kitu imesha connect na destiny ya wasee, hauwezi fight nayo.
Hapo sawa. Na mimi na mazee na appreciate sana kwa kuja. Haraka upesi, si ndio? Tuko na kama dakika 2. So nataka touch touch touch, si ndio?
Yeah.
Ongelesha wasi wa mtaani, kamera yako ni ile. Kuna wasi wanakucheki. Mazee ndio time Wakenya hutuma salamu pia. Sijui wa Burundi ufanyaje. Eh? Big up wasi wawili watatu pale mtaani.
Pia watu mazala. Na kubig up Faizo Uma, Fabian Sheldon, my coach Mololo, Tobias Olodo. Manze, nawashukuru sana kwa time yenye mmekuwa na mimi pia kwa kunipatia support kwa boli yangu. God awabless sana.
Hapo sawa. Korir.
Yeah.
Ehe.
Big up to the Ongata family. Big up to mom, dad for the support. Big up to Kokul. And big up to Tobias Olodo. Yeah.
Unajua ile time unaambiwa big up mazee ndo majina zote ziupotea.
Bana, inabaki tu big up peke yake.
Ni big up tu, tu big up, big up. Ehe.
Twende kama.
Mi na big up first my wife Lucy.
Nilikuwa nangojea mtu atasema kitu kai lakini nika realize pale kwingine siwezi enda sana kwa sababu pia ndo wanaanza kujidiscover, so hataki kuchoma. Labda anaweza kuwa na list fulani mazee chain, alafu iko unachoma mtu yangu, ai pana hataki kuchoma.
Kweli.
So kwanza na big up wife yangu Lucy. She's the most supporting woman.
Big up.
Ana support talent yangu nikiwa naenda game atakam. Kama ni kuni prepare ata prepare everything. Secondly na big up coach JC. Huyo ndo coach alini mold as a player. Thirdly na big up coach Kese, coach wa Buruburu Sports team nachezea saa hii. Pia coach Mangash, coach wa Buru hapo pia, OT, TM hapo Buru. Na big up Julie, Papa na coach Karis.
Julie ni nani?
Julie ni my BFF, mtu tumecheza naye ball tangu utotoni ule. Kiatu yangu ikiwa mbaya ataniokolea. Si Julie mdem,
Julie.
Ni boy, ni boy.
Oh.
Julie boy.
Oh. Sawa, umeshinda, sawa. Hari, cheza kama wewe, cheza kama wewe.
We, mimi nimefanya ma big ups mingi.
Umetoa timing ni sawa. Ehe.
Lakini kwanza at least
Wewe usifanye big up. Nataka uzungumzie ule kijana. Wapatie parting shot. Kwa sababu kuna vijana wengi wanacheki. Wewe sitaki big up. Umekuwa kwa TV sana bro. Wewe peana parting shot.
Okay, kwa hiyo kijana ako mtaani, kile naweza kushow, ball inalipa. Msee asikwambie otherwise. The only thing that una need kudo, una need tu kujipackage na ujistructure wewe mwenyewe as a player. Na at the end of the day God atakufungulia, na usichoke kufanya zoezi each and every time. Because hiyo ndio ili separate Ronaldinho na Roro na Messi.
Kweli.
Because work ethic ya wase wawili, Ronaldinho angekuwa anaendelea na the same work ethic kama nani alikuwa nayo, trust me, sasa angekuwa far sana.
Sana.
Una get? So hiyo work ethic yako ndio itakuseparate from now the clutch ama the click that uko nayo. Na at the end of the day, make sure una send clips zako on so many different platforms, because kuna mascouts wako wengi sana hapo hivi na wanataka maplayer.
Kila mahali. True.
So usiambiwe ati Kenya bola ilipi. Manze inalipa, but ina depend wewe unataka kulipwa wapi, au sio?
Aha.
Na nikimalizia, nataka kubig up tu mama hapa hivi, wife ya mimi anaitwa Masi, na boys wangu wa nguvu sana anaitwa Niki, tumekaa nao leo. Big up, because at least hao unajua kwa team FMK technical.
Big up. Kwanza kwanza sawa.
Yes.
Sawa.
Yeah. So big up, big up, big up.
Big up, big up mazee.
Yes, sir.
Unajua hii TikTok, hii Instagram, Facebook unazitumia kufanya nini? Kama wewe ni msee wa sports, mazee unafaa kuwa umejaza content yako kibao kule ndani.
Yes.
Si kutwerk tu. Hapana. Mazee tucheze kama sisi eh. Unajua machali watasema hey, we don't twerk. No. Hata hizi ma Bibo Yari aliacha dance kidogo. Aliweka bench kidogo anafanya vitu zingine. Lakini pia yeye kama si mtandao labda angekuwa mahali alipo. Unaona? So kila ambacho unafanya ikuwe kitu ambayo inakuuza. Isikuwe tu unaweka vitu kwa mtandao ambazo hazisaidii career yako.
Yeah.
Silas amesema akiwa producer wangu director leo, amesema hiyo jezi bro kuna venye anaitaka kwa sababu haifanyi justice. Haifanyi justice. Mimi ukinipea hiyo jazi naweka chini, tunatembea tunaenda home, unaona? So inakuwa tu sawa, lakini big up yourself but thank you so much for coming. Imekuwa tamu sana, imekuwa real.
Yeah.
Na tukifunga kila time mazee lazima ni big up wale wasee ambao wamefanikisha hii kipindi. Silas nimemtaja akiwa producer director, anashikilia Mama Zinga pale Star. Big up yourself. Namuona Dan pale kwenye sound, kila kitu iko sawa. Chalo Technically mazee ilikuwa fiti. Namuona Dan Imani. Anaitwa huyu ni beki wa kupanda na kushuka. Hapa pa Steven Oti kijana yangu. Huyu jamaa mabao za kichwa ndo zake. Big up, big up yourself akiwa kamera 2. Finiko Loch mazee tunakucheki mazee. Hiyo ball yake kwa chest na tunasema nini? Justus huyu ni mhariri wa picha. Nisipomtaja by the next time sitakuwa kwa show. So Justo yeye ndo amehakikisha. Unachikizo mapicha tumechikicheki hapa hivi zenu mkifanya vitu mbili tatu. Hiyo ilikuwa kazi ya Justo. Big up, big up yourself. Na kila mara tukifunga tunasema nini? Tuweke mahali pema moyoni. More muscle to your hustle yo. Hii tutatamatisha. Big up.